Hii ni Bible Challenge na hapa tuko katika harakati za kuwasaka vijana tuwafanyie challenge za Biblia. Ni katika kambi zuri la The Sowers Evangelistic International Church, ni kambi la vijana la kitaifa linaloendelea kufanyika mahali hapa SEIC kama unavyoona. Usipange kukosa, yani kijana usipange kukosa kabisa, hii si ya kukosa. Ni siku tatu za moto, tunaenda kuwasha moto ambao haujawahi kutokea. Bonyeza alama subscribe, copy link, share kwa watu mbalimbali na Mungu atakubariki ili usipitwe na vipindi vyetu bora kabisa. Amen. Kama unavyoona niko natafuta vijana kwa ajili ya kuwafanyia challenge na nimekutana na vijana hapa wako wanapasha pashana joto kidogo, ni muda wa break. Kaka, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Elisha.
Elisha. Umekuwepo kwenye kambi hili tangu asubuhi. Ni nini umejifunza kupitia mafundisho ambayo yamefundishwa na watumishi wa Mungu?
Nimejifunza mengi sana.
Mengi sana, kama kwa mfano?
Kulijua kanisa langu la SEIC.
Ndio.
Lakini pia kujua mbinu za ushuhudiaji.
Na unawaambiaje vijana ambao hawajafika bado kwenye kambi hili?
Yani wanapitwa, waje, waje, waje kabisa. Hili kambi sio mchezo. Yani shetani anagaragazwa, sio poa.
Nina challenge hapa kidogo. Ni Ibrahimu alifariki akiwa na miaka mingapi?
Jesus!
Jesus.
Amna. Ibrahim.
Ndio.
Hapo hapo kweli imenipita hapo.
Yesu alifufuka siku gani?
Siku ya tatu bro.
Hilo jepesi. Basi wewe na wakati mwema, Mungu akubariki.
Wawe.
Niko kwenye harakati za kutafuta vijana kwa ajili ya kuwafanyia challenge na muda sio mrefu ibada inaenda kuanza. As you see, na nimekuja kuwafuata wapishi wetu hapa nione kama nao wanasomaga neno la Mungu. Wapishi msikimbie. Dada, Bwana asifiwe.
Amina.
Unaweza kusimama mara moja? Unaitwa nani?
Leticia.
Leticia. Unatoka mkoa gani?
Mkoa wa Kwimba.
Mkoa wa Kwimba. Ni mwendelezo wa kambi la vijana ambao limeanza leo. Ni nini umejifunza siku ya leo?
Nimejifunza kutumia fursa.
Kutumia fursa.
Yeah.
Nina challenge. Ni nani alimsaliti Yesu kabla ya jogoo kuwika mara tatu?
Yuda.
Una uhakika? Ni nani aliyemezwa na samaki?
God have mercy upon us.
Sifahamu sasa.
Hausomaji Biblia?
Hamna.
Okay, sawa. Ni unawaambia nini vijana ambao wamekosa katika kambi hili, ambao hawajafika labda bado wako njiani? Karibu.
God have mercy upon us.
Tutaenda kuwafundisha kile ambacho tumefundishwa.
Unawaambia yani kambi letu ni zuri au ni baya au nini, wamepitwa na nini?
Nzuri.
God have mercy upon us.
Nzuri. Basi uwe na wakati mwema.
Haya.
Mungu akubariki.
Na kwa.